Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tunapolisikia neno lake. Amen. Na tutulie tuombe. Takatifu Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku hii uliyotupa, siku ya kukuabudu wewe na kukuhimidi. Kipekee tunapoyaona matendo yako makuu katika usharika huu wa Manka, tena tunaposhuhudia vijana wetu hawa kupata kipaimara siku ya leo. Nakualika Bwana uwe katikati yetu, ukitukumbusha wajibu wa kukutumikia wewe katika maisha haya, na kwamba umetuita kila mmoja kwa nafasi yake kwa utumishi huu. Katutangulie tunapolisikia neno lako la uzima, likapate nafasi lituongoze katika maisha haya, ili nasi sote tukaurithi uzima katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu tunalopewa zangu ni lile ambalo limekwisha kusomwa kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 9. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 9. Nasoma maneno haya katika jina la Bwana. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka nchi, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono, wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi. Amen. Na tukae. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mkuu wa jimbo la Kusini, Mchungaji Mweta, mchungaji wa usharika huu, Mchungaji Shedafa, na wachungaji wote mliofika, mashemasi, wainjilisti, wazee wa kanisa, washarika wote wa usharika huu na sharika jirani, na kipekee vijana wetu mliotusababisha leo kufika hapa, vijana wa Kipaimara na washarika wote katika eneo hili, waimbaji na vikundi vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu, kwanza kabisa namshukuru Mungu aliyetupa nafasi ya kushiriki nanyi ibada mahali hapa siku ya leo. Tunapenda kumshukuru Mungu sana. Manka ni miongoni mwa sharika zetu. Tulishafika tu hapo katikati kidogo kwa ajili ya matukio mbalimbali, lakini namshukuru Mungu kuwepo kwa mara ya kwanza katika ibada mahali hapa tangu nilipokabidhiwa wajibu huu wa kuiongoza dayosisi yetu hii ya Kaskazini Mashariki. Namshukuru Mungu sana. Zamani nilifika nikiwa mwalimu wa kwaya katika milima hii. Sijui kama wale wanakwaya wenzangu wapo tulioimba nao miaka ile, tukiimba kwaya ya Manka, ya Bungu, ya Lutindi, ya Tamota na ya Mbangulu. Kwa hiyo nakumbuka miaka ni mingi sana, wakati ule bado mimi ni mwanafunzi kwenye chuo chetu kule Makumira. Lakini nafurahi kwamba kanisa la Mungu linaendelea, kazi ya Mungu haishi. Tangu wakati ule na wakati wa nyuma, hata kabla yetu, kazi inaendelea mpaka leo hii. Na hivyo nawapongeza ninyi wa usharika huu kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kumtumikia Mungu. Na leo hii tumeona kipekee katika ibada ile tuliyoifanya pale kwenye mtaa wa Kwemaluli, kuweka jiwe la msingi la kanisa lile kubwa ambalo mnalijenga kwenye usharika huu.
Ni kuonyesha kwamba kazi ya Mungu inaendelea kupanuka na ninyi mnaendelea kumtumikia. Naomba tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele kwa kazi hizo. Na niwatie moyo, mjitahidi sana katika majukumu yenu, mkimtumikia Mungu wenu, lakini mkivuna baraka kila itwapo leo kwa majukumu haya mengi mnayoyafanya. Lakini nishukuru kipekee sana kwa jinsi mnavyojitoa kwa ajili ya kuchangia deni la dayosisi yetu. Tumeona hata katika sadaka ya pili kutakuwa na changizo juu ya deni, na kila wakati tunaangalia, mtakapotoa leo tutafuatilia hata kesho mmeweza kutoa kiasi gani juma hili, na kwa kupunguza deni lile kila itwapo leo, si mnaona tumeendelea kupunguza. Tumepokea ikiwa bilioni 7.6 hivi, kuna mia kadhaa zinatajwa pale, lakini kwa ufupi ni bilioni 7.6 kama barua ilivyosema. Imepungua sasa ni bilioni 6.2 kwa barua ya leo hii. Kwa vyovyote mwezi ujao, kwa makusanyo ya mwezi huu Oktoba ambao bado hatujatoa taarifa zake, itakuwa kwenye bilioni 5 na pointi chache. Hivyo hivyo ni kama ndoo inayovuja maji, kila siku tone linadondoka linadondoka, kuna siku ndoo ile itakuwa tupu. Kwa hiyo Mungu aliye mwaminifu atatuwezesha deni hili liweze kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndio maana mimi popote ninapopita, ndugu zangu, ninatangaza kila mahali kwamba wale waliokuwa wanatangaza kwamba wanauza mali za diocese, wengine wakatangaza wanauza kituo chetu cha Lutindi Mental Hospital, wengine sekondari ya Lwandai eti kwa sababu wanatudai. Mimi nawatangazia tu washirika wale na watu wote kwamba mali za diocese hii haziuzwi. Haziuzwi. Na hakuna itakayouzwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna itakayouzwa, msiwe na mashaka. Wengine wanaweza kuamka hata kesho kutangaza tu kwamba kwa kuwa nimelipwa, nilikuwa nadai milioni zangu 200, sasa nimelipwa milioni 30, nauza. Atatangaza tu lakini haziuzwi. Sisi tuendelee kuchanga, na fedha hizi zinapochangwa tunazilipa kwa uaminifu mkubwa. Madeni yale yanaendelea kupungua. Na Mungu ni mwaminifu, ipo siku tutatoa sadaka ya shukrani kumshukuru Mungu kwa kulimaliza deni hili. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, kwa kuwa niko katika kanda hii, nisiache kuleta salamu za pekee kutoka marafiki wa kanda hii kule Ujerumani, Bielefeld, ambapo mwezi mmoja kamili uliopita niliongoza ibada kwenye usharika wa Apostle Gemeinde tulipotembelea wenzetu kule, na mkuu wa jimbo lile Christian tuliongoza na ibada ile, na alituma salamu sana kwenye jimbo hili na kipekee kanda hii, hizi sharika tano ambazo kwa kweli zina uhusiano ule mkubwa na jimbo letu lile. Lakini pia watumishi waliofanya kazi katika kituo chetu cha Lutindi wametupa salamu nyingi sana, kina Mzee Kena tulikuwa nao, kina Mama Schumacher, wakina Mzee Scholten ambaye anaongea Kisambaa mpaka leo. Mzee Scholten mnamfahamu, nafikiri alitembelea maeneo haya sana. Tukiwa pale nasikia tu mtu hapo nyuma ananiambia Masimwenye Mgosi. Kugeuka ni mzee wa Kijerumani mfupi fupi, anafahamu Kisambaa vizuri na anatuma salamu sana mzee yule, pamoja na uzee wake, lakini anapenda kutuma salamu nyingi. Wakina Bwana Blaut na wengine wametutuma salamu nyingi, na kuonyesha kwamba tunaendelea kushirikiana hata katika mambo haya ya kuchangia deni. Wanaahidi kuwa tayari kuendelea kuungana nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, siku ya leo tunapewa ujumbe huu mkubwa, tukitafakari kwa kifupi kabisa, na ukiangalia kwenye kalenda yetu juu, kichwa kitakachotuongoza katika juma hili kinasema tuheshimu wito tuliopewa na Mungu. Tuheshimu wito tuliopewa na Mungu. Tumesikia somo lile kutoka kitabu cha Kutoka, Musa akiitwa na Mungu kwenda kutumika. Lakini sasa tunasikia pia habari hizi za Mtume Paulo anapoitwa kwa njia ya pekee sana. Mnamfahamu Paulo katika Agano Jipya, ambayo Agano Jipya kwa jumla ina vitabu vingapi, vijana wangu wa Kipaimara? Kwa sauti 27. Mko vizuri, mmejifunza vizuri. Biblia nzima ina vitabu vingapi? 66. Mwinjilisti wao anyoshe mkono nimuone aliyefundisha, Mwinjilisti Guga. Bwana asifiwe sana. Najua ni mwalimu mzuri na mchungaji wetu, wamefanya kazi nzuri. Sasa katika Agano Jipya lina vitabu 27. Kati ya vitabu 27, vitabu 13, nyaraka 13 zimeandikwa na Mtume Paulo. Kwa hiyo Amefanya kazi kubwa, ni karibu nusu nzima ya Agano Jipya. Amefanya kazi kubwa sana Mtume Paulo. Lakini kabla ya hapo, alipokuwa anaitwa Sauli, mambo yalikuwa ni magumu. Kazi yake ilikuwa ni kuwaua Wakristo mahali popote alikuwa anasafiri kwenda kuua Wakristo, na amewatesa watu sana. Sasa siku moja, somo hili ndivyo linavyosema, alikuwa anakwenda sehemu inaitwa Dameski, tena akifuatana na kakundi kake kama kajeshi kake kwenda kuwaua Wakristo. Akiwa njiani ndipo mambo yakaharibika. Akiwa anaelekea Dameski kuua, Yesu akamtokea akiwa njiani kwa namna ya pekee, kwa muujiza wa pekee, na inafanana kidogo na ile Musa alivyotokewa akiwa katika jangwa, akiona kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Moto unawaka hauteketei, akaambiwa vua viatu vyako, mahali ulipo ni patakatifu. Sasa Paulo wakati wakiitwa Sauli akiwa njiani, ndipo ghafla mwanga mkubwa ukamtokea, ukampiga katika macho, akaanguka chini. Mtu aliyekuwa shujaa wa kwenda kuwaua watu sasa ameanguka chini, miguu juu, kichwa chini. Ameangushwa na nguvu inayotoka kwa Mungu. Wale wenzake wakashtuka, wakaangalia ni nani, na wakasikia sauti ikiita, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Na yeye akasema, ni nani wewe? Unani? Akiwa pale chini anagaragara, anaanza kujisogeza sogeza, anauliza ni nani wewe? Akaambiwa, mimi ni Yesu Kristo mwana wa Mungu unayeniudhi wewe, maana unakwenda kuwaua Wakristo. Kwa mimi ndiye huyo Kristo unayeniudhi, unayekwenda kuua watu wanaonifuata mimi. Maana hapa juu ameandika akienda kuwaua na kuwatesa watu wa njia hii. Wakati ule watu wa njia hii maana yake Wakristo. Njia hii ndio jina lao waliokuwa wanatumika wakati ule. Baadaye Paulo akasimama, akafumbua macho. Kufumbua macho haoni, amefaa kushikwa mkono. Sasa akauliza nifanye nini? Akaambiwa uende mpaka hapo kwenye mji, utaambiwa la kufanya. Akarudi mpaka pale mjini na akaambiwa la kufanya, kwamba ageuke, arudi katika njia ile aliyokuwa anaendea, akaanze kuwa mhubiri, kuhubiri neno la Mungu. Na ndio maana Paulo kuanzia siku ile sasa ni mtu aliyekata shauri, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama sasa yamekuwa mapya. Yaani aliyekuwa jambazi sasa amegeuka, anahubiri Injili, na anahubiri Injili ya kweli. Maana kuna wakati ameteseka sana Paulo katika nyakati zake. Alipokuwa huko Korinto, mara amepigwa, mwenyewe anasema alipigwa viboko 40 kasoro moja. Yaani hata kuhesabu vizuri, ukiuliza umepigwa vingapi ungesema tu 39. Sasa mpaka utupe kazi ya kuanza kuchukua kalkuleta na kutoa. Sema nimepigwa viboko 40 kasoro kimoja. Anajaribu kukumbuka mambo ambayo amepitia. Nimevunjikiwa na jahazi njiani, nimeteseka mimi, lakini ninaihubiri habari njema iiletayo wokovu, kwa sababu huyo ninayemhubiri ninamfahamu. Hicho nilichokiona nikiwa katika njia ya kwenda Dameski, nimeapa kwamba sasa sirudi nyuma, na mhubiri Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akaandika nyaraka. Nyaraka hizo ameziandika nyingi. Waraka kwa Warumi ndio wa kwanza ukiangalia katika Agano Jipya. Waraka ule ameandika mambo mengi akisema, sionei haya Injili, kwa sababu huo ndio uweza wa Mungu uletao wokovu. Hata waje na mapanga, hata waje na mashoka, sionei haya Injili. Unakwenda waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto na waraka wa pili anakwenda kwa Wagalatia. Wakati mwingine anasema Wagalatia, ni nani aliyewaloga ndugu zangu? Mbona mnarudi katika mambo yale yasiyofaa? Maana amebadilika Paulo, sasa sio Sauli tena, akaitwa Paulo, amegeuka na kuwa kiumbe kipya. Na sijui ndio maana siku hizi hatusikii sana watu wanaitwa Sauli, maana majina tunachukua kwenye Biblia. Huku kuna mtu anaitwa Sauli kwenye usharika huu, na hata Yuda ni wachache. Kuna Sauli Yuda ni wachache.
Samson ni wachache, Samson wapo kidogo, lakini Samson hakuwa na mambo magumu sana, maana alitubu kwa haraka pale. Lakini Herode pia sijawahi kusikia. Kuna Herode huku? Na labda tuombe wazazi wakati mwingine tupate mtoto tubatize siku moja anaitwa Herode. Tuone. Tupate Herode wakati mwingine. Sijui kwa nini. Kwa sababu labda zile picha zile ukiangalia, hapana, aitwe Sauli, hapana, hapana, hapana. Lakini ndugu zangu, ninachotaka kusema siku ya leo ni kwamba sasa Bwana amembadilisha Sauli, amekuwa Paulo, anaweza kusimama na kuihubiri habari njema. Na hilo ndio kubwa katika maisha yetu. Wewe hata kama ulikuwa unagalagala katika dhambi katika maisha yako kwa namna gani, ipo siku Bwana anakubadilisha, anakugeuza na ukawe chombo chake cha kuihubiri habari njema. Kila mtu asimame kwa namna yake, asimame katika imani yake, akitegemea hivyo kwamba Mungu ambaye anaita na kugeuza, ipo siku kama ameweza kumgeuza Sauli, hata mimi ninayeiba, ipo siku Bwana atanigeuza niache wizi wangu. Mimi mlevi wa kupindukia, walevi wa kupindukia, walevi wako hapa, wanyoshe mikono walevi. Naona wachache wamenyosha mikono, lakini wachache. Nashukuru huku Manka mko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Huku mnatumia ni pombe gani hapa zaidi? Ni gongo au kitu gani hapa? Ni nini mnatumia jamani? Ni gongo? Mchungaji, ni gongo. Lakini huyu Yesu huyu anayejua kubadilisha hata wale wenye viwanda vya gongo, ipo siku Yesu anakugeuza. Mtu alikuwa na kiwanda chake na mtambo mzuri wa kutengeneza gongo, anageuka anakwenda kuihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Anakwenda kuhubiri Injili. Hata ambaye alikuwa mchawi na mshirikina mkubwa, ipo siku Bwana atamgeuza na kugeuka kwenda kuhubiri Injili. Lakini ninachotaka kusema sasa siku ya leo, usisubiri mpaka siku hiyo ije. Siku hiyo na iwe leo, ugeuke maisha yako, uamke uende ukahubiri Injili kama Sauli alivyoitwa. Na tena neno hili linasema tuheshimu wito tuliopewa na Mungu. Mungu anakuletea wito siku hii ya leo. Kwa hiyo uheshimu, upokee, ukubali, nawe uamke ukaihubiri habari njema. Na watu wanaokutazama, ikiwa ni wewe baba pale nyumbani ambao maisha yako hayafai, ni kugombana na mke wako na watoto wako hawana thamani pale nyumbani, ukageuzwe, ukabadilishwe, ukawe kiumbe kipya, ukaihubiri habari njema. Ukaihubiri habari njema. Huu ndio wito mkuu. Unajua kuna kina baba wengine hata akirudi safarini usiku watoto wanakimbilia uvunguni. Baba huyo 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 huyo. Hata baba huyo jamani, akikutana na Yesu atabadilika na atakuwa kiumbe kipya. Watoto watatoka kwenda kumshangilia baba, maana baba amegeuzwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nawatakia baraka za Mungu ndugu zangu. Neno hili ambalo tunalipata siku ya leo likatufundishe hata baada ya ibada hii. Roho wake Mtakatifu kwa wingi aje juu yetu, tukaendelee kujua neema tuliyoitiwa, tukatende mema katika ulimwengu huu. Kama ni kutunza mazingira yetu, tukayatunze vizuri, badala ya kukata miti na kusababisha jangwa katika nchi hii, tukapande miti, tutunze mazingira. Kusaidiana sisi kwa sisi, huduma za diakonia tukasaidiane, kwa kuwa Bwana ametuita na ameweka wito katika maisha yetu. Na tukiyafanya hayo, sisi tutakuwa na sehemu katika kuurithi uzima. Na Bwana alibariki neno lake. Amen. Tutulie na kuomba. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, jinsi ulivyomuita Sauli ukamgeuza akawa Paulo na akafanya kazi nzuri katika kanisa lako la kuihubiri habari njema. Tunajua utatugeuza hata sisi ambao tuna mioyo migumu, utatugeuza tukugeukie wewe. Zaidi sana vijana hawa wanapopata kipaimara siku ya leo, kawatumie kama chombo chako sasa cha kwenda kuhubiri Injili, wasiumbishwe na mafundisho mbalimbali potofu ya ulimwengu huu, bali wakaisimamie kweli, na hiyo kweli ikawape uzima wa milele. Pamoja na wazazi na wadhamini na ndugu wote, sisi sote tuendelee kuiona baraka na neema yako.
Shinda pamoja nasi, na Roho yako aliye mwema akatuamshe kutoka katika matope tulipoanguka, tukaisikia sauti yako na kuitii, tukitambua wito unaotuitia kutumikia wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.